Shughuli hii huanza mapema jua linapochomoza, ambapo Njama huchaji taa zake zipatazo 90 kwa kutumia nishati ya umeme jua jirani na lilipo soko la Machinga Dodoma. Kisha jioni safari ya kuelekea kijiweni kwenda kukutana na wateja inaanza.
Hii fursa ilikuwa ina kaka yangu mimi, mtu wa shangazi yangu, ndio alikuwa akifanya hii biashara ya taa. Mimi fursa nilichukulia kwake, yeye ndio aliniunganisha na wale mabwana wenye taa hizi, mimi ndio nikaendelea na hii biashara, na tangia nimeanza hii biashara na muda na zaidi ya miaka 2 kasoro sasa hivi mpaka dakika hii ambapo ni unaponiona na hii biashara niko nayo.
Tofauti na taa nyingine za umeme jua, hizi kuchaji na kuziwasha lazima utumie mfumo unaolipiwa kwa tokeni kwa kutumia chombo maalum cha kuongozea taa hizo.
Kuna namba maalum ambazo natumia kutoka kampuni ya Rumo wale. Hizo namba ndio najaza kwenye control box. Baada ya hapo ndio natumia kuziwasha kwa kutumia ile control box. Yaani kama ni taa 80 basi natumia token za hizo taa, idadi ya hizo taa ndio natumia kuziwashia kutumia control box.
Wateja wake ni mtu yeyote mwenye uhitaji, lakini swali hapa ni namna gani anaweza kudhibiti usalama wa taa hizo.
Kama ni swala la taa tu kuwaka kama zinavyowaka taa tochi za dukani, hizi taa nisingekuwa na taa mpaka dakika hii. Ingekuwa zote labda zimeenda, au ningebaki na taa saa hizi kwenye taa 100, labda ningebaki na taa 50 50 zingekuwa zimeenda na watu. Lakini kwa kuwa hizi taa zina muda ukifika zinazima na haiwaki mpaka uirudishe. Kwa hiyo inakuwa kuiba ni jukumu moja gumu sana.
Taa hizi hutumiwa na wafanyabiashara na wachuuzi walioko nje ya soko la Machinga, sehemu ambazo huduma ya umeme haijafika.
Kama hivi unavyoona hatuna hapa umeme, kwa hiyo tunategemea hizi taa, tunachukua kwa muda kuanzia saa 1 hadi saa 4, unatumia mpaka utakapofunga, unazirudisha taa, kesho tena unachukua.
Kuna muda huwa umeme unakatika, hata hizi taa alizotuwekea hapa barabarani huwa hazifanyi kazi. Kupitia yeye tunanufaika sana na taa zake, anatusaidia kweli, mwanga unatoka mzuri na taa zinawaka.
Njama anaeleza faida anayopata na changamoto za biashara hii.
Ingekuwa ni biashara ya hasara, mimi kwangu nisingeifanya. Na ukiona mtu biashara ameikamata kwa mikono miwili, ni kwamba ile biashara na mwenyewe ana maslahi nayo. Unaweza kupata 180,000, unaweza kupata 200,000, ni kulingana na mauzo yako kwa mwezi. Ila inapokuwa katikati labda kuna hali fulani ya kuyumba kwa mfumo wa biashara, basi na kiwango hicho kinashuka.
Naam, ama kwa hakika kazi ni kipimo cha utu, na asiyefanya kazi na asile. George Mbara, Azam News, Dodoma.